Muziki.
Kwani yeye alikumind wewe kitu gani?
No, kukosea au kukoseana ni sehemu ya maisha.
Wewe ulimkosea yeye?
Hakuna alomkosea mwenzake.
Sasa kwa nini mlikuwa mmenuniana?
Ni kwa sababu kulikuwa tu kumetokea misunderstanding. Alihitaji mimi, yani in short haikai vizuri mimi kuizungumza.
Ah, inakaa vizuri kwa sababu yashaisha.
Of course, lakini haiwezi, yani nitarudisha kile kitovu kwa sababu hakikuwa kidogo.
Akiwezi kwa sababu yeye kashamaliza, manake hata nadhani hata yeye akija kuona hii atajua kwamba kweli yaliisha. That's why umeclear kumaliza kila kitu.
Ah, popote alipo nazungumza for good, but ilikuwa ni hivi. Ruby alikuwa anaongea na simu, mimi naimba. Akasema mimi nampigia kelele. Ambayo, yani, kwenye gari tunatoka kushuti.
Studio?
Mimi nampigia kelele. Mimi nakupigia kelele? Yaani vipi mimi nakupigia kelele, unanipigia kelele mimi naongea na simu? Kaambia basi poa poa. Sasa kipindi mimi nimenyamaza kanambia kwanza, ndio maana nikakwambia ikai vizuri, sio jua tu ikai vizuri, kuna neno alilisema hajakaa sawa.
Ilikuwa ni tusi.
Yani sio tusi.
Na kama sio tusi liseme tu.
Yani kwa heshima yangu ya mimi na yeye. The way tulivyotokea kufanya kazi mpaka tukafika hapo. Hakupaswa kulizungumza hilo neno ambalo mtu yoyote akisikia hapa nimesema nitasababisha ili jambo kulianzisha mwanzo na ikiwa tayari tushalimaliza.
Hasa hapo itakuwa halijaisha hapo. Kwa sababu bado kuna
Alimeshaisha. Alisema wewe nyamaza unanipigia kelele, mimi ndo nimekupa ustar. Yani like what the hell. Hapo hapo niliweka gari pembeni nikamshusha, na ilikuwa usiku mwingi sana.
Hapo ndo mnatoka kushuti haya?
Eh.
Na video ilitokaje sasa? Kwa hiyo video inapotoka mlikuwa hamuongei?
Yani kuanzia siku tuliotoka kushoot mpaka siku tunakutana hapo backstage ndo siku tulizungumza.
Ulimshusha kwenye gari usiku?
Ilipita karibia saa 9 hivi.
Maeneo gani?
Mwenge hapo.
Eh bana.